Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amewaagiza mameneja wote wa kanda wa shirika la umeme nchini TANESCO kuhakikisha ifikapo Januari 15 mwakani wawe wamekamilisha kazi ya kuwafungia umeme wateja wote wa shirika hilo ambao wameomba huduma hiyo bila ya uhitaji wa nguzo. Profesa Muhongo amesema hayo mkoani Morogoro mara baada ya kukutana na meneja hao katika kikao cha pamoja, ambapo pamoja na mambo mengine amesema endapo itatokea malalamiko ya wananchi baada ya muda huo kwamba waliomba huduma hiyo ya umeme na hawajapatiwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa mameneja wa kanda husika.
Kwa wale wote walioomba kupatiwa umeme majumbani kwao, kwenye biashara zao, kwenye sehemu ambazo hazihitaji nguzo, ni kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi ujao wa Januari mwaka kesho, watakuwa wote wamefungiwa umeme. Tumekubaliana kwamba wakitokea Watanzania wanalalamika kwamba walipeleka maombi yao yamekaa hapo, wala wenyewe hawahitaji nguzo na hawajafungiwa umeme, hawa mameneja wa kanda wao wako tayari kuacha kazi au kuachishwa kazi. Hilo tumekubaliana. Kingine ambacho tumekubaliana na hawa mameneja wa kanda ni kwamba matatizo ya luku ambayo yako kwa wananchi ifikapo tarehe 15, kwa sababu anayeomba luku inamaanisha umeme anao. Kwa hiyo kufika tarehe 15 mwezi ujao, Watanzania ambao wana matatizo ya luku yatakuwa yametatuliwa yote. Yasipotatuliwa, msimamo ni huo huo. Hawa mameneja wachapakazi wamesema wanajiuzuru wenyewe au wanaachishwa kazi kama hawatawafungia watu luku. Matatizo ya luku tunataka yaishe ikifika tarehe 15 wenye matatizo.
Aidha, Profesa Muhongo amewataka mameneja hao kuhakikisha makusanyo ya tozo za umeme yanaongezeka pamoja na kushirikiana na wazalishaji wa umeme katika kuhakikisha changamoto za upatikanaji wa umeme kwa nchi zinabakia historia. Profesa Muhongo yupo katika ziara ya kukagua vituo vya kuzalisha umeme ili kufanya tathmini ya hali ya upatikanaji wa nishati nchini kabla ya kufanya mkutano mkubwa wa watendaji wa shirika hilo ifikapo Disemba 19 jijini Dar es Salaam.